Umeona? Anavuta sigara zake sasa.
Tulia wewe. Wewe una kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Yaani wewe kile kipaji alichokupa nacho Baba Levo, alichokupa nacho Doto Magari, alichokupa nacho yule mweusi kama vile pipa la lami. Wewe yule mbona hawakuzidi?
Ndio.
We chawa.
Ndio.
Utafika mbali.
Ndio nitafika.
Utafika
Huko bwana, nitafika mbali. Nitafika.
mbali.
Wewe kutoka nyumbani mpaka hapa. Nitafika sana. Sasa hapa.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Na adhabu hapa ndogo tu ambayo ukiifanikisha hiyo adhabu, wewe unaondoka kama ulivyokuja hivyo hivyo.
Adhabu.
Ukishindwa naondoka na wewe.
Kwa hiyo hizo nywele ni lambe au ni nyonye?
Wewe sio kulamba. Wewe
Nitaka tumika mimi labda. Kiwembe.
nyoa.
Kunyoa tu. Unajua wewe ndio maana mimi nimwambia baba wewe umesoma madrasa kwa sababu anasema Waislamu alislam nadhif. Lazima uwe msafi, unyoe makwapa, ujipende na ile kazi unachukua kwa baba ile, uanze kuswali. Hivi una ndevu kweli? Yaani sio mimi, sauti hiyo nyingine. Yaani itakuwa watu wanavyosemaga huko mtaani. Watu wanavumilia mengi.
Masha ndugu wangu, unajua kuna kitu kinanichanganya, halafu kinanifanya niwe na stress kiasi kwamba nikose amani, nishindwe hata kutembea barabarani. Sasa nikaona bora tu nije niongee na wewe, enda kidogo kuna kitu labda ushanishauri, au enda moyo wangu utakuwa na amani, au labda nitabadilisha maamuzi ambayo nilionayo. Unajua sijui nianzieje, kwa sababu unajua mambo mengine ni aibu sana. Ni kuhusu ndoa yangu. Mimi nataka nidai talaka kwa mume wangu.
Makubwa. Maria, unaongea nini tena?
Ndoa imenishinda Masha, na kinachonisababisha ndoa inishinde mume wangu tu basi. Mume wangu amekuwa na tabia chafu sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi mimi nashindwa hata kutembea barabarani kwa sababu yake. Kweli
Amefanya nini kikubwa?
yaani hata kuongea sijui hata nianzie wapi, kwa sababu ni mambo ya aibu ambayo ananifanyia. Yaani kama vile ananitembeza mimi uchi barabarani. Natamani hata nivae nikabu kabisa nisionekane. Hivi inafikia hatua mume wangu mimi anafumaniwa? Tena ni bora afumaniwe, watu wapige kelele kwamba mtu fulani amefumaniwa. Anarudi nyumbani na boxer. Mchana kweupe. Anakimbia. Yaani anarudi nyumbani anakimbia yuko na boxer. Alikufumaniwa nguo zote amenyang'anywa. Sasa mimi sura yangu naiweka wapi Masha? Mimi naishi kwenye mazingira gani? Kila mtu pale anajua, sio kila mtu. Yaani namaanisha salasala nzima wanajua kwamba mimi Jua Kali ni mume wangu. Tena sio mume wangu tu kwamba hivi tusogea tuishi, ni mume wangu wa ndoa kabisa.
Mbona Jua Kali anaonekana ni mpole sana? Tofauti na wewe unavyomzungumzia hapa.
Jua Kali ni mpole? Masha, ogopa sana watu wapole. Watu wapole wana tabia chafu, alafu tabia zao wanazifanya chini chini. Kiasi kwamba ukija kusikia unakataa kama unavyokataa wewe.
Ndoa ina changamoto sana Maria. Ndoa ni ngumu. Kimfano, watu wote waliokuwa kwenye ndoa waitwe hapa waelezee matatizo yao, wewe utasema una afadhali. Alafu mimi sina ushauri sana, kwa sababu wewe ndo unajua. Nikisema nikwambie achana na Jua Kali, mkija kupatana utaniona mimi mbaya Maria. Au nikikwambia endelea naye, alafu wewe ndo unajua ni kitu gani unapitia, kwa sababu anasema siri ya mtungi ajuaye ni kata.
Wewe ndio unajua rafiki yangu. Mimi nikwambie tu, usifanye maamuzi ukiwa na hasira, na wala usiahidi kitu ukiwa na furaha.
Ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Halo.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, nikute singo hizo sina, nilikuhitaji wewe sio ukaleta malingo, naringa ndio nimepima mumbi za serikali sizelewi na mwele wa ringo, embu kwanza kimya, sitaki tena kuya.
Sawa, nakuja. Nakuja nikupeleke. Haya.
Bwana shemeji. Oya bwana shemeji. Ah. Ah. Sister Maria. Bwana shemeji vipi? Sister Maria vipi?
Safi kwema.
Kama kawa.
Fresh, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu bwana.
Eti.
Alhamdulillah wanakwambia. Bwana shemeji vipi?
Mbona napanga ya mchana huu vipi, kwema kweli?
Ah, usalama upo sister. Si unajua kuna mtu nilikuwa nimetoka kumkatia katia vikuni vyake hapo kanipa riziki kidogo 200 300. Alhamdulillah kabisa.
Nikajua kuna mtu kashakuzingua tena na kumwadabisha huko, maana wewe.
Hamna sister. Wewe unajua mimi mstaarabu bwana. Hamna.
Mke wangu basi tuondoke bwana.
Unajua kijana mstaarabu.
Kwani
Bwana shemeji. Wapi? Mbona una haraka hivyo? Naongea na sister yangu, Sister Maria eh.
Kuna sehemu tulikuwa tunawahi mara moja.
Sawa.
tutaondoka tu, usijali. Ngoja tuongee kidogo na Mansuri afu tunaondoka.
Maria, kwani unamjua wewe?
Ya, namfahamu. Kwani sijakutambulisha? Huyu ni mdogo wake na rafiki yangu. Anaitwa Mansuri. Rafiki yangu yule ambaye nikikuaga tu nyumbani mwangu, naenda kwa rafiki yangu anaitwa Masha. Huyu ni mdogo wake.
We Masha umjui bwana, mimi mdogo wake Masha, Masha umjui, unataka kuniambia Masha umjui wewe? Eh? Sister, mimi jina la Mansuri nilikataa bwana, naitwa mtoto wa Ibilisi sasa hivi.
Ah!
Eh, kwa hiyo jina la Mansuri tupa kule. Kwani
Mungu, kwa unaitwa mtoto nani?
mtoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi.
Eh, jeshi la mtu mmoja.
Eh, bwana.
Namba zote zangu, si unajua 45 32 chekelea mawaru injini.
Hata mimi naona. Eh.
Eh, 26 Sebenzanga. Hapa yenyewe nimetoka katika harakati za 26.
Yeah. Au sio? Basi sawa.
Huyu upo naye vipi sister? Make unaongoza vijana mtaani hapa kidogo tukupe ulinzi.
Hamna shida, hamna hata haja ya ulinzi. Mimi ni mume wangu bwana.
Eh?
Ni mume wangu kabisa, tena ni wa halali.
Mume wako?
Yaani kabisa, tena ni wa ndoa kabisa kanisani. Umati wa watu ni mashahidi. Pamoja yaani kabisa kanisani.
Mmefunga ndoa kabisa kanisani.
Na mchungaji kabisa.
Ah, bwana shemeji wewe mbaya eh.
Kwa nini tena?
Hamna mbaya tu, nataka kutoa taarifa mbele yako kwa majirani nini? Tukapiga kitu cha mpunga nini kakaa kimya.
Hamna, labda nimtetee kidogo. Bwana, unajua ukiwa na sherehe kichwa kinakuwa kidogo kimevurugika. Kwa hiyo inawezekana kidogo alipitiwa akasahau hata kukupa taarifa.
Kabisa. Ah, poa poa. Muda mrefu kidogo mmefunga ndoa eh?
Ah, tuna muda, tuna kama miaka mitatu, ni miaka mitatu eh?
Miaka 3.
Yeah? Tuna miaka mitatu
Ulele
Ah, bwana shemeji mbaya wewe. Sema sio mbaya, mimi nikikutana naye nitaongea naye mwenyewe, si unajua?
Kwa nini? Au sio?
Maria, Maria tuondoke.
Nitamalizana naye kiume.
Ah, lakini kama kuna kitu mnanificha hivi nyuma ya panzia, basi niwekeni wazi.
Hamna masuala ya mahali, mimi sijala mahali bwana. Leo sinaogopa hapa kumtoboa.
Ah, nisikilize, nisikilize.
Eh, si unajua? Mimi nikikutana naye wewe najua nataka kumalizana naye wewe.
Ah, bwana.
Nisikilize mke wangu.
Tatizo napenda sana hela, si useme tu.
Unajua mke wangu au vijana kwani ni mdogo wake na mke na Maria.
Kwani mbona kama una wasiwasi sana, kuna nini?
Ah. Yule kaharibika.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika.
Maria.
Asalamu alaykum mjumbe.
Alaikum salam.
Kwema?
Ah, mi salama tusijui wewe.
Ah, mimi si salama wala si shwari.
Kunani tena?
Baba yangu kadhalilishwa.